Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo nataka nikuonyeshe kwenye maandiko na tujifunze wote ili liweze kukusaidia, kwa sababu kuna mazingira na kuna maisha unapitia na unakutana navyo hivi vitu au haya mambo au hii hali, lakini unashindwa kuelewa ufanye nini. Sasa jambo ambalo nataka kuzungumza na wewe ni kwamba kuna hatima ya maisha ya mtu na kuna destiny yako. Mtu anafanikiwa kufika kwenye destiny yake kupitia maadui anayokutana nao. Maadui ni watu wa umuhimu sana katika kufika kwenye hatima ya maisha yako. Safari ya maisha yako ni lazima uwe na maadui ili wakusaidie kufika. Kwa mfano, ukiangalia kwenye maisha ya Yesu utakuta haya mambo mawili, na mara nyingi wakati mwingine watu wengi huwa wanakosea aina gani ya watu wa umuhimu wa kuwaambia asante. Mimi nafikiri watu wa umuhimu wa kuambia asante ni wale maadui wanaoinuka au kutokea kwenye maisha yako. Mfano, ukiangalia kwenye maandiko, ukisoma kwenye Mathayo sura ya 16 mstari wa 23, Biblia inasema hivi: Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Ukisoma maandiko Mathayo sura ya 16 mstari wa 23, Biblia inasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Sasa pointi inayotaka kukuonyesha hapa ni kwamba Yesu yuko pamoja na Petro. Petro ananyanyuka, anamkataza Yesu asifanye, asiendee msalaba, asipite kwenye mateso. Kwa sababu nini? Kwa sababu anampenda na anamuonea huruma, hataki kuteseka. Lakini ilikuwa sio jambo jema, ilikuwa sio jambo zuri kwa Yesu, kwa sababu kama Yesu asingeenda msalabani asingefika kwenye hatima ya maisha yake. Kwa hiyo maadui, marafiki au watu ambao wanakuwa wakati mwingine wanasimama kwa uzuri kama wanakutetea au wanakusaidia, wanakuwa hawakusaidii bali wanakuangamiza, wanakuzuia kufika kwenye hatima ya maisha yako. Lakini ukisoma maandiko pia utagundua kuna kitu kimoja. Mara na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Yesu anamuita aliyemsaliti rafiki, lakini Yesu anamwambia yule ambaye anataka kumwambia asiende kwenye msalaba, anamwambia rudi nyuma shetani. Kuna kitu hapa nataka ukione kwenye ulimwengu wa roho ambacho kwa ishara hii Yesu kuna lugha alikuwa anatuambia, kuna vitu alikuwa anatusemesha ambavyo inawezekana hata kwenye maisha yako imetokea na usijue. Wakati mwingine marafiki na watu wako wa karibu wa maana wanaweza kukuzuia usipite kwenye shida, usipite kwenye changamoto, wakakukwepesha kupita kwenye jambo fulani gumu kwenye maisha yako, ukafikiri wanakusaidia, kumbe wanakuangamiza. Yesu alipokutana na Petro alimwambia rudi nyuma shetani, kwa sababu ya wazi yaliyo ya Mungu. Kwa sababu sio kila jambo zuri linalokuja kutokea kwenye maisha yako ni Mungu ameruhusu, na sio kila mlango unaofungua kwenye maisha yako wa kuingia, milango mingine sio ya kuingia. Lakini angalia kitu cha ajabu, Yesu anapokutana na Yuda, Yuda anamsaliti Yesu kwa kumbusu, anamuuza Yesu kwa makuhani kwa vipande 30 vya fedha, alafu anamsaliti kwa kumbusu kama ishara ya kwamba huyo ndio mwenyewe mnayemtafuta. Yesu baada ya kuhuzunika na kukasirika anamuita Yuda rafiki. Ni kitu cha ajabu ambacho sio cha kawaida, na sio kila mtu anaweza kumuita adui yake anayemuumiza, anayefanya vitu vibaya kwenye maisha yake, kumuita rafiki. Kwa nini Yesu alimuita rafiki Yuda? Kwa sababu moja, Yuda alitumika kumsaidia Yesu kwenda kwenye hatima ya maisha yake. Nafikiri hili jambo utaelewa vizuri sana ukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 44, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeni wanaowauzi. Nataka tuende pamoja hapa. Yesu alitambua kwamba maadui zetu, watu wanaokuwa kinyume na sisi, watu wanaofanya tofauti kwenye maisha yetu ni watu ambao wanatupush kuelekea kwenye hatima ya maisha yetu. Yesu alisaidiwa na Yuda kuingia msalabani kwa kuuzwa kwa wale watu waliotakiwa kumsulubisha. Kwa maadui wanatakiwa wawepo peleka kwenye hatima ya maisha yako, hata kama jambo watakaolifanya ni baya. Watafanya jambo la kukuumiza, la kutaka kukuangamiza, wakati mwingine kuharibu uhai wako au kuharibu maisha yako, lakini kuna mahali wanakuweka ili ufanikiwe. Kwenye maandiko wako watu wengi, wakina Yusufu ndugu zake walimkataa. Hata wewe ndugu zako wanaweza kukukataa wakakutumbukiza shimoni. Wako watu wengi, na kwenye maandiko Yesu anasema adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake. Kwa nini nazungumza haya mambo? Nataka upate picha moja na upate kitu kimoja kwenye maisha yako. Maadui wanaosimama kwenye maisha yako sio tu wanakuja na ule uadui wanaoleta. Uadui wanaoleta inakuwa ni fimbo au ni kitu cha kukusukumia wewe kuelekea kwenye hatima njema ya maisha yako, ili ufikie hatima ya maisha yako, ili uweze kufanikisha kile kilichokuwa Mungu amekikusudia ndani ya maisha yako, unawahitaji maadui. Sasa Yesu anazungumza kwenye Mathayo, anasema wapendeni maadui zenu, waombeeni wanaowauzi. Kwa nini tuwapende? Kwa sababu wanatumika kutupeleka kwenye hatima ya maisha yetu. Kwa nini tuwaombee wanaotuuzi? Kwa sababu wanatuuzi kutuwekea chachu ndani yetu ya kuongeza spidi, ku speed up kwenye hatima ya maisha yetu, au kufanya haraka kufikia mapema lile jambo au lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yako. Nataka niombe na wewe kitu kimoja. Mungu akupe akili, ufahamu, kupe hekima na maarifa unapokutana na maadui. Maadui wanaponyanyuka kwenye maisha yako, usikurupuke kupambana nao. Wakati mwingine maadui wengine wanakuwa sio maadui, bali wanakuwa marafiki. Anaponyanyuka adui, kuwa na jicho la Yesu na kumuona adui yako rafiki, kumtumia adui yako kukufikisha kwenye hatima ya maisha yako. Mungu wa mbinguni, msaidie mtu huyu. Kila adui atakayenyanyuka kwenye maisha yake, mpe jicho la kuona rafiki katikati ya adui yake. Mpe uweza na akili na ufahamu wa kutambua urafiki na kitu chema ambacho Mungu amekikusudia yeye akipate kupitia huyo adui, ili aweze kufika katika hatima ya maisha yake. Inaachilia neema na nguvu, akili na jicho la kuona urafiki katika adui na kumuona adui awe rafiki kwako, na moyo wa kuwapenda na kuwaombea katika jina la Yesu. Shalom, nakupenda.